Francis Mtega.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kutoa mchango wangu katika wizara hii ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri anayofanya kwa Watanzania wote, hasa hasa ile ziara ya Royal Tour kwa kweli imeleta watalii wengi sana. Nakumbuka tulifika Arusha, mkuu wa mkoa alikiri kwamba changamoto kubwa sasa ni namna ya kumanage magari yanavyomiminika kule Ngorongoro. Kwa hiyo ukizingatia kwamba tulitoka kwenye COVID-19, basi hayo yalikuwa mafanikio ya hali ya juu sana. Niendelee kutoa shukrani za dhati kwa viongozi wakuu, Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri wanazofanya. Lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Nimpongeze naibu wake Mheshimiwa Mary Masanja. Niwapongeze watendaji wakuu wa wizara, katibu mkuu, naibu katibu mkuu, watendaji wote na wafanyakazi wote kwa ujumla kwa kazi nzuri wanazoendelea kufanya kuhifadhi, kulinda uhifadhi wetu. Mheshimiwa Spika, mimi mchango wangu utajikita zaidi kutatua migogoro baina ya TANAPA na wakulima, TANAPA na wafugaji, lakini wanyama dhidi ya wananchi. Lakini kabla sijaanza mchango wangu, nina salamu za pekee toka kwa Wanambarali kwa Mheshimiwa Rais. Wanamshukuru sana sana kwa uamuzi wake thabiti wa kumaliza mgogoro wa GN namba 28. Ni mgogoro uliodumu kwa miaka mingi sana, umesumbua sana wananchi wa Mbarali, wamesita kuendeleza kuwekeza kwenye maeneo yenye mgogoro, hivyo kurudisha nyuma maendeleo yao. Lakini serikali ya awamu ya sita sasa inaenda kumaliza kabisa, wanasema asante sana mama. Jumla ya vijiji 29 vinaenda kurudishwa kwa wananchi, ambao ni eneo lenye ukubwa wa hekta 74,000. Kwa hiyo wananchi wa Mbarali kwa kweli wanashukuru sana kupewa eneo hili. Lakini pia wanashukuru kwa uthamini unaenda kufanywa kwa vijiji vitano tu na vitongoji, baadhi ya vitongoji ambavyo vitabakia kwenye hifadhi, na process nzima inavyoendelea, na wanafurahi kwamba watalipwa fidia na kuoneshwa maeneo mengine ambayo watayatumia kwa kilimo na ufugaji. Baada ya shukrani hizo, sasa nianze mchango wangu kwa kumsihi Mheshimiwa Waziri kwamba mimi namuamini sana. Kama walivyosema wenzangu, ameonyesha maajabu makubwa kwenye Wizara ya Michezo, tuko juu sana. Na pia ameenda Serengeti kule ametatua vizuri mgogoro. Na mimi namuomba tuongozane Mbarali ili akajionee mwenyewe vizuri, tushirikiane kutatua migogoro ya Mbarali. Mgogoro wa kwanza unasababishwa na vijana wale walioaminiwa kwenda kufanya doria kwenye mipaka na uhifadhi. Badala ya kufanya kazi waliotumwa, wanaenda kuingia kwenye maeneo ya wananchi na kufanya vitendo visivyokubalika. Na wengi wao wanaswaga mifugo na kuingiza hifadhini. Sasa hii inachochewa na taratibu au sheria iliyowekwa ya kutaifisha mifugo ya wafugaji. Ushauri wangu Mheshimiwa Waziri, hebu angalia utaratibu huu vizuri kama unatija kweli, kwa sababu inawezekana wale ambao sio waadilifu wanatumia mwanya huu kupora mifugo makusudi, pengine wajinufaishe wao wenyewe badala ya kuingiza fedha serikalini. Hivyo nakuomba sana tuongozane, ukachunguze mwenyewe, Ni kuonyesha wahusika waliofanyiwa vitendo hivyo, muda ule ambao ulivyokuwa mfupi, ikauzwa haraka haraka, wanunuzi wenyewe, kwa kweli inatia shaka na kuomba tuongozane. Lakini mgogoro wa pili, vijana wale huwa wanakuja mitaani na kufanya vitu ambavyo havistahili, kupiga watu kwa tuhuma ndogo ndogo ambazo hazina uhakika. Wakiona mtu amebeba kuni barabarani wanamkamata, wanampiga, hizi umetoa hifadhini, kitu ambacho si kweli. Lakini pia huwa wanaweza wakafika wakaizuia mifugo sehemu na kuiingiza mashambani, ili wanasimamia ile mpunga ya watu, kitu ambacho kwa kweli kinatia huzuni sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nakuamini sana, ni mchapakazi, ni hodari, ni mbunifu. Twende Mbarali ukatatue hii migogoro, naamini itaisha kabisa. Nimefurahi sana Mheshimiwa Spika kuona kwamba kuna azimio linaletwa bungeni la kuridhia mipaka mipya baina ya hifadhi ya Ruaha na wananchi wa Mbarali. Kwa kweli ni jambo la heri, tunaamini ikifikia hatua hii sasa migogoro yote itakuwa imeisha Mbarali. Sasa tutalala na usingizi. Kwa kuhitimisha, niombe kwamba baada ya kufika Mbarali, baada ya kujiridhisha mwenyewe, mimi niko tayari kutoa ushirikiano wa hali ya juu kwako na kwa serikali yangu yote. Niko tayari kujitolea kutetea, kulinda maslahi ya serikali, lakini pia maslahi ya wananchi wa Mbarali kama walivyonituma mwakilishi wao, nikizingatia kiapo cha uaminifu na kiapo cha kulinda na kutetea katiba ya Jamhuri yetu ya Muungano. Baada ya kusema hayo, ni kushukuru sana Mheshimiwa Waziri na timu yako yote. Nina imani kubwa sasa na wewe kwamba tutaenda Mbarali, tutaenda kumaliza migogoro yote ya wanambarali. Asante sana, naunga mkono hoja.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge,